Karibu sana kupitia Msela TV, tunakupa kile unachostahili ndani ya muda muwafaka kabisa. Hii imenuka kutoka kwake Haji Manara baada ya maneno kuweza kuibuka mengi sana kuhusu zile pesa ambazo alisaidiwa na watu kutoka Yanga yeye kuweza kufanyiwa matibabu. Kilichotokea ni kipi basi? Kupitia Instagram page yake mashabiki anasema washabiki wa Simba wamenijia ghafla leo ofisini na kunikabidhi shilingi milioni 1 ambazo zilichangwa kwa hiari na grupu moja la WhatsApp la Yanga wakati nilipoumwa macho, ili pesa hizo anasema ili pesa hizo nizirejeshe baada ya baadhi ya wanayanga kuendeleza masimango eti wao ndio walinitibu India. Kiukweli inaumiza sana kurejesha pesa, lakini inaniumiza sana pale mmoja katika wasemaji wao anaposema yeye ndio alinitibia. Nimezipokea pesa hizo na naendelea kumtafuta Bumbuli ili nimkabidhi mchango wao waliotoa kwa hiari yao. Shukrani wanasimba kwa kujali. Kwa hiyo yeye Haji Manara anachokifanya ni kumtafuta Hassan Bumbuli Temuia hapa baada ya kusemekana kwamba wao ndio walimtibisha nchini India pale ambapo aliugua macho. So hicho anachokifanya je, ni sahihi ama nini? Lakini pia kupitia page yake ya Instagram maoni mengi sana ya watu yameweza kupita, huku wao wanasema mbona hawakukupa kipindi unaumwa? Wanasema Mungu awabariki walipotoa wakaongezee mara mia. Manara wetu tunakupenda no matter what. Lakini anasema heri ugali wa mboga za majani kuliko nyama ya masimango. Anasema kumbe hujui busara kaka, mwenye busara huwa hunyamaza, ila wewe umenuna kuambiwa vile. Anasema kwa hiyo ushazirudisha sasa, sio maneno mengi, warudishie bwana. Kweli elimu, anasema kweli elimu muhimu, fikra muhimu, kujitambua muhimu. Lakini mwingine akadai kwamba hana haja ya kumtafuta Bumbuli, ni kuziingiza tu kwenye akaunti ya klabu ya Yanga, kisha salary slip, unapiga picha, unaposti malipo uliyowapa. Hiyo wewe unaionaje? Je, afanye hivyo vizuri? Maana pesa za masimango sio nzuri. Yasema mbona hawakukuchangia wakati unaumwa, urudishe na riba? Yasema hao tena watasema walikulipia na deni. Da, maana anasema da, umeongea, umenigusa, nimeumia. Hayo tu ni baadhi ya maneno ambayo wana Simba wameyasema kupitia peji yake Haji Manara. Wewe nini maoni yako? Kila ambacho amekifanya Haji Manara kutaka kurudisha hizo pesa na kila ambacho amefanya hao mashabiki wa Simba kwa ajili ya hiyo pesa iweze kurudishwa kwa lile group la WhatsApp ambalo lilitoa hiyo milioni 1, kwako wewe unaonaje? Pitisha komenti yako hapa tuweze kufahamu, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.